Mkurugenzi wa hospitali ya rufaa kanda ya Bugando jijini Mwanza, Dr. Fabian Masaga amesema hospitali hiyo inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kwa maendeleo ili kuhakikisha huduma bora za afya zinaendelea kutolewa kwa Watanzania. Dr. Masaga ametoa kauli hiyo mara baada ya kukutana na viongozi pamoja na wachezaji wa timu ya Rhino Rangers kutoka mkoani Tabora inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ walipotembelea kitengo cha saratani hospitali ya Bugando.
Sisi huwa tunashirikisha jamii katika utoaji wetu wa huduma. Mmeguswa na mambo kadhaa, mkasema mje mtoe matendo ya huruma hasa hasa kwa wagonjwa wa saratani. Katika nchi yetu ni hospitali mbili kubwa ambazo zinatoa matibabu kamili ya wagonjwa wa saratani. Ocean Road ambayo iko Dar es Salaam na Bugando ambayo iko hapa Mwanza. Kuna hospitali nyingine ambazo zinatoa pia huduma za matibabu ya saratani lakini sio kamili. Inapofikia eneo fulani lazima wawalete wagonjwa Bugando au wawapeleke Ocean Road. Lakini matibabu ya saratani yanachukua muda na yana gharama. Kuna matibabu ya mionzi, kuna matibabu ya dawa, kemikali hizo, lakini kuna upasuaji. Lakini kikubwa kabisa ni kwenye eneo la kinga. Tunaposema matibabu sasa, okay, mgonjwa umeshagundulika una saratani. Lakini sisi kama wataalamu wa afya huwa tunapenda kwenda hadi nyuma huko, kwamba jamii ijikinge vipi isipate saratani, jamii iwe na elimu gani tuweze kugundua mapema haya matatizo ya saratani. Kwa hiyo hospitali yenu ya kanda ya Bugando inafanya yote hayo, kuanzia kwenye jamii kutoa elimu, lakini kufanya uchunguzi tugundue mapema hizo saratani, na inapogundulika sasa mimi au wewe una changamoto hiyo, ndo tunakuja kwenye matibabu kama nilivyosema hayo, mionzi, dawa, upasuaji na mengine. Tumeanza juhudi mbalimbali za kushirikisha wadau na jamii kwa ujumla waelewe swala hili kwa undani wake, na wakishalielewa tuweze kushirikiana katika matibabu, lakini katika kukinga haya matatizo mbalimbali. Na hili gonjwa au matatizo ya saratani ni kati ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Taarifa tulizonazo za kitaalamu zinatuonyesha kwamba magonjwa yasiyo ya kuambukiza sasa hivi ni tishio. Magonjwa yasiyo ya kuambukiza sasa hivi ni mengi, yakiwemo magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, lakini saratani ni kati ya magonjwa ambayo tunapata changamoto kubwa. Sisi kama Bugando tumekuja na ubunifu mbalimbali kama nilivyosema, kushirikisha jamii na wadau mbalimbali waweze kutusaidia ili tuweze kumhudumia huyu mwananchi kikamilifu. Lakini pia saratani ikitibiwa mapema inatibika. Ukipata uelewa kuhusu saratani mapema utaepukikana na madhara mengine makubwa ya saratani. Ujio wenu tunaamini kwamba mmekuja kutushika mkono kwenye eneo hili katika hayo mahangaiko yetu ya kwamba hawa watoto wenye saratani waweze kupata matibabu yaliyo sahihi na wenyewe waweze kuishi maisha ambayo ni mazuri kama sisi tulivyo, na pengine na wenyewe waweze kuwa wachezaji wa mpira kama nyie mlivyokuja hapa. Wengi wanafanya hivyo, lakini ukifika hapa ndo utaona umuhimu gani wa kuwasaidia hawa wenzetu. Sisi wote ni wagonjwa watarajiwa. Huwezi ukajua kwamba kesho nani atakuwa mgonjwa, mtoto wa nani atakuwa wapi. Kwa hiyo tunashirikiana kwa ukaribu sana na hospitali ya jeshi iliyoko hapa Mwanza, lakini tunashirikiana kwa karibu sana na jeshi kwa ujumla katika huduma hizi za tiba.
Katika ziara hiyo, timu ya Rhino Rangers imetoa msaada wa vifaa mbalimbali vya usafi kwa hospitali kama sehemu ya juhudi za kuunga mkono huduma za afya.
Sisi sote hapa ni wagonjwa wa kesho. Hakuna mtu anayejua kesho yake ikoje. Mimi leo tumeona watu wamelazwa kitandani, ila kesho naweza kukuta mimi nimelazwa kitandani au wewe au mtu mwingine. Kwa hiyo tumeona ni vizuri Kama sisi timu ya Rhino, na ukiangalia kuna mahusiano makubwa sana kati ya hospitali ya Bugando na Jeshi la Wananchi, hususan kanda hii ya Magharibi. Tabora tuna hospitali yetu kubwa ya ZMH, lakini ukipewa referral pale ZMH unaletwa Bugando. Kwa hiyo Bugando kwetu sisi ni hospitali ambayo inafanya kazi na sisi siku baada ya siku, inatibu familia, inatibu maafisa, askari, familia na watumishi wote wa umma wa kanda hii ya Magharibi. Kwa hiyo tumeona ni vizuri kwetu sisi kwa wachezaji, viongozi, tuje kuwajulia hali wenzetu ambao wapo kitandani leo hii, ambao nao wanahitaji tumaini la wao kuwepo kama sisi, kutembea kama sisi. Nawashukuru uongozi mzima wa Bugando kwa ukarimu wenu, kwa mapokezi yenu. Tunaamini tutakuwa na nyinyi bega kwa bega na tutaifikisha hilo kwenye ngazi za juu na kwa viongozi wetu, tuangalie jinsi gani kuweza kushirikiana kwa pamoja.
Ziara hiyo imehitimishwa kwa mchezo wa kirafiki kati ya wachezaji wa Rhino Rangers na wafanyakazi wa hospitali ya Bugando, mchezo uliochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Hatua hiyo inaonyesha umuhimu wa mshikamano katika sekta ya afya na jamii kwa ujumla katika kuboresha ustawi wa wananchi.
Nia yao kuja hapa ilikuwa ni kuja kutoa matoleo kwa ajili ya wagonjwa wenye saratani. Kwa ni majitoleo ambao wamewapatia, wameona kuna umuhimu wao kama wachezaji, kama timu ya Rangers kutoka Tabora, waje washiriki mwisho wa mwaka na wagonjwa wa saratani ambao tunaoendelea kuwahudumia hapa. Kwa tunawashukuru sana kwa niaba ya management nzima ya Bugando na kwa wagonjwa wote ambao wako Bugando, wanawasema asanteni sana kwa misaada hii ambao Rhino Rangers timu imeweza kutupatia. Wamecheza na sisi na matokeo ni kama vile mlivyojionea hapo kwamba wametuzidi kwa kila idara, lakini tunawashukuru wametusababishia, tumefanya mazoezi, tumejifunza, lakini na sisi tunaangalia pale kwenye magap namna gani tunaweza tukayafikia ili kuweza kuimprove katika eneo la michezo. Ukiangalia kisukari, pressure na magonjwa mengine, hayo yote yanatokana na yanatibiwa hasa hasa na sehemu kubwa na lifestyle, hali yetu ya maisha, namna gani unaishi. Mazoezi ni sehemu moja hapo ambayo inatusaidia sana kupunguza magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu mfano kisukari, unapofanya mazoezi insulin sensitivity, uwezo wa wewe kuvuta ile insulin kuitumia katika mwili wako inaongezeka. Lakini pia kinga ya mwili, neutrophils au white blood cells zinapanda pale unapokuwa unafanya mazoezi. Kwa hiyo magonjwa madogo madogo yanapungua.